Mjomba, mimi nataka talaka yangu.
Mbona mke wangu atake talaka? Mbona mke wangu atake talaka jamani? Hapana, mimi siko tayari kumpatia talaka mke wangu kwa sababu nampenda.
Sikia Nura aliacha.
Kwani hujui wewe?
Kisa.
Rudi pale.
Wewe urere.
Vala sana ta.
Hata mwenyewe ndio huyo yuaja.
Jambo bibi harusi.
Wewe kabisa hata.
Hapa nilipo jamaa, mimi nina mpango wa kwenda Mombasa.
Ukafanya nini Mombasa hivi?
Bro, acha nikwambie, ona kule Mombasa kuna watu wengine wazuri wazuri wa Kigunya, Waswahili, Swahili, watoto wa nithomea usiniunguzie. Ushaona bana. So mimi nikifika kule, so mimi ndo steering mwenyewe kusema hapa kijijini hakuna, sijaona. Hapa kijijini hakuna, nishamaliza wote. Wote wanaambi kitu. Ushaona? Sasa alikuwa na
Naomba tuongee kidogo.
eh?
Naomba tuongee hapa kando kidogo.
Mimi.
Kidogo. Brother, mimi sijakuja kwa ubaya na nafahamu ulichonifanyia sio kitu kizuri, lakini mimi nakuomba kitu kimoja tu. Hivi tunavyoongea, mke wangu hayuko kwao, mke wangu ameenda kwao, na labda pengine hujui, lakini brother, siwezi kaa mbali na mke wangu. Nampenda sana mke wangu. Inaweza kuwa umenikosea katika maisha, ila nimekuja hapa kukuomba favor moja tu bro, moja tu, ambayo favor ukinifanyia kwangu mimi utakuwa umenisaidia pakubwa sana bro. Mke wangu kama ninavyokuambia yuko kwao, na nimejaribu mbinu zote kumwambia turudiane, lakini mke wangu hataki. Najua pia wewe wakusikiza bro, na ndio maana kukatokea kile ambacho kilitokea. Brother, mimi nakuomba uende kwa mke wangu kwao na umwambie mke wangu kwamba namhitaji bro. Mimi naomba uende ukamwambie, tumia mbinu zako zote, mbinu zako zote tumia brother, lakini mke wangu arudi kwangu bro. Hilo ukinifanyia kwako wewe inaweza kuwa ni jambo dogo, lakini kwangu mimi ni jambo kubwa sana, kwa sababu siwezi ishi mbali na yeye bro. Niahidi kwamba utanifanyia hicho kitu. Nenda, anajua anakusikiza, nenda mwambie, mlalamikie, tumia mbinu zako zote bro, mwambie arudi kwangu bro, siwezi ishi mbali na yeye.
Sema nini mama? Nywele zako zimekuwa. Hey, yaani saa hizi zinapaka mikia.
Hazisumbui kushika eh?
Hazisumbui kabisa, yani nikisuka huku chini zinabaki na mikia.
Zimerefuka, sijua natumia mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi huwa mazuri sana kwa nywele.
We?
Nyie mkiambiwa mtumie mafuta ya nazi hamtaki. Mafuta ya nazi ni mazuri sana.
Basi haya, watu na mafuta yao ya nazi.
Nora, kwa nini uliomba talaka?
Naam. Nishaanza mama.
No, si mambo na nishaanza. Ni kwa nini uliomba talaka? Wajua mpaka sasa hujawahi kuniambia kulitokea nini kufika wewe kuitisha talaka. Mwanangu, kuna wanawake wengi sana wanatamani kuwa ndani ya ndoa, Mwanangu, ndoa ina umuhimu wake. Mimi ni mamako, ninavyokueleza ninajua. Ndoa ina umuhimu wake. Mwanangu, ndoa ni stara. Mwanangu, mwanamke ni mwanamke, lakini mwanamke bila mwanamume hajakamilika. Mwanangu, hapa nyumbani uweza ishi hata miaka 100, hakuna shida, manake hapa ni nyumbani kwenu. Lakini mwanangu, ndoa yako ni muhimu zaidi. Furaha ya mama ni kumuona mwanawe yuko kwenye ndoa. Hiyo ndo furaha ya mama.
Habari zenu. Mama, shikamoo.
Maraba.
Wewe umfuata nini huku?
Naomba tuongee tafadhali.
Nimekuuliza umefuata nini huku kwetu?
Nimekuja kwa sababu na jambo muhimu sana tulikuwa tukatuongee.
Hivi wewe Achu, utaacha lini kuandama maisha yangu?
Nura, mimi nataka sana kuachana na maisha yako. Nataka. Lakini maisha yako yenyewe ndio yananiandama.
Wewe umenivunjia ndoa yangu. Saizi wataka uje pale nyumbani unikosanishe mimi na mamangu, si ndio?
Nura bwana, nisikilize. Iko hivi.
Iko vipi?
Nilikuwa zangu maskani pale. Binvua ankuja yule bwegebwege wako pale, ankuja yualia, sijui ataka ishu nyingi hata simuelewi.
Nani?
Mume wako. Yeye ankuja pale story nyingi. Oh, so kitu ambayo yataka, nilikuwa nataka wewe urudi nyumbani sana sana sana.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Kwa sababu nimeanza maisha yangu mapya. Sikutaki wewe, simtaki yeye. Naanza maisha yangu na mamangu. Naanza mambo yangu, kila kitu kipya. Muniache na maisha yangu.
Nisikize Nura. Katika mambo yote, lakini jamaa ameongea vitu ambavyo mimi nimemuelewa sana. Uzingatie kwa sisi tulimkosea sana yule jamaa. Sio kitu cha kufanya wewe, rudi tu nyumbani, kakae naye tu pale. Kwa sababu ameniambia kuwa wewe ukirudi nyumbani basi ataweza kunisamehe mimi. Ni kweli tulimkosea, sikatai. Lakini rudi tu kwa ajili yangu mimi tafadhali.
Kwa ajili yako kama nani? Hata tukisema mimi nitaregea, sirudi pale kwa ajili yako Achu.
Ni sawa basi, nakuomba mimi tu urudi nyumbani pale. Wewe kakae tu na yule mshikaji yani. Kwa sababu kama kuna njia nyingine unaweza kutusamehe kama ni wewe basi wewe rudi tu kakae naye.
Sina haja ya msamaha, nataka tu kila mtu aniachie na maisha yangu.
Nura, nakuomba usifanye hivyo. Kumbuka tumemkosea yule jamaa. Nakuomba tu nenda tu kakae naye tafadhali. Nakuomba.
Achu,
Naam.
kama ni kurejea kwa Jay, nitarejea kwa sharti moja.
Sharti gani?
Wewe ukae mbali na mimi, ukae mbali na kwanza alikuonyesha kwetu ni nani?
Mimi ninakujua tu.
Au kujui kwetu Achu? Na kama wakujua basi wewe ni mharibifu wewe. Wewe ni mharibifu. Nikirejea kwa Jay, ukae mbali na mimi, ukae mbali na kwetu, ukae mbali na Jay. Nikienda shambani usinifate, kisimani usije, mnadani usije. Umenielewa? Na hapa kwetu upaone kama kituo cha polisi.
Ni sawa, lakini wewe ni ahidi kwa kuwa utaenda tu kakae naye.
Nikuahidi kama nani? Tena kwanza ondoka.
Sawa.
Ondoka saizi. Nenda Chu.
Sawa sawa.
Mimi najua wapenda chakula gani, lakini nataka ukitaje mwenyewe tu ndo kina raha yake. Niambie nikupikie nini?
Chochote.
Kuna chakula kinaitwa chochote mke wangu, nitajie nataka nikupikie nini? Unajua siku ya leo ni siku ya furaha sana, nitajie mke wangu.
Sawa. Sima na madura.
Sasa hapo umeongea. Naenda kununua madura nusu. Nije ya karangiza. Kutomee. Nafikiri wewe wajua upishi wangu ni kutomee mke wangu mkarangizie vizuri.
Najua wataka limao, wataka pilipili, nitakutilia pale. Sawa? Kunywa madam. Mke wangu bana, yani nilikuwa nakumisi sana sana.
Namisi sana Nura.
Unasema.
Nikatia simu. Yaani, oh, kwa umeamua kuniblock, sio? Okay. Nini? Achu, amjua Achu ni nani? Tuoneshana. Sasa katika hiyo ndoa yako sasa utakosa amani. Hey, unblock nini? Nini unblock ya simu? Tuoneshana. Hauwezi pata amani kabisa.